Ng'eno kutoka Emurua Dikirr. Ndio jamaa mwenye juzi nilikuwa Kitale alisema alifungwa na ule gavana wa Kitale sijui mara 19 na bado tu ako hapa tu. Ndio mtu anasema ako na moyo ya chuma, ni ukweli. Karibu sana.
Asante Mheshimiwa. Bishop wetu, waumini wa kanisa, hamjambo? Bwana asifiwe. Lazima hizo ochamge. Wageni wetu wakubwa ambao wako na sisi siku ya leo kwa minajili ya maombi na pia kusaidia kujenga kanisa yetu tukufu. Nataka niseme hata mimi pia nimekuja kama rafiki ya kanisa na rafiki ya Oscar. Oscar ni rafiki yangu sana, tumetoka mbali na yeye, na aliniambia usikose hii kanisa, ukuje. So Bishop, tumekuja kusaidiana na tunataka kushukuru Mwenyezi Mungu. Rafiki yangu Ndindi, rafiki yangu Mheshimiwa Gavana wa koti moja, na magavana wengine wakina Mutai kutoka Kericho na Bitok na wengine wote. Nataka tu niseme nimejoin nyinyi leo tuchangishe kanisa, alafu Mwenyezi Mungu atusaidie. Otherwise mimi tu ni kusema hii safari ya mbinguni tunajipangia. Bishop, ukituona sisi hapa yache cholwogik yo kicholwogik, lakini Biblia ilisema ya kwamba ukipata nafasi wewe omba jioni, ndio Mungu akusamehe madhambi yako. Sisi sana wanasiasa tuna madhambi mingi sana, na tunajua, unajua nilipoona Salasya akiombewa hapa nilikuwa natarajia Oscar pia aombewe hapa lakini tusitoke kwa hii kanisa kabla kuombea hii mtu hii. Najua ameokoka, hata mimi nimeokoka, lakini iko venye najua, so ombea yeye. Alafu najua ile kikale kitabu kule tumi bukuishek chekimwoe en kipsengwet chebo kirwoket chechang nea, yani chang kotiengei yon itengekyot kotuten yon kaicham Jehova. Kongen ale tun kakiit barak olin ako Sudi ko en kitabushek kyok nea, mara ko 20 chechuk ko mara ko 50 chebo Sudi. Chebo kakikaa kele page 1 kimakorayat, page 2 kichorindet, page 3 kibirote kok biik, page 6 kewirta biik en siasa. Ko ngebwone Jumapili kechangan kelelen asitun yeking'any kitabushechu keng'any cheyach kotor keit kwenet olon kele bako chu chekoron no kinyo kanisa kotech kaniset nebo milionisiek 650. Ko kaniset nekile kotech kaniset kotoretech noto kele aisuru ongoba bounotet kityo kounit. Koneweche ne kicholwokik. Akasome kityo nataka nishukuru kanisa kwa sababu ya maombi yenu kwa serikali yetu na pia kwa sisi ambao tuko kwa uongozi. Endeleeni kuombea sisi. We are passing through hard times and we know these hard times need a lot of prayers. Mnajua venye mlitoa serikali yetu mahali ilikuwa kuanzia ile ya Jubilee mpaka hii yetu ya saa hii, ni maombi tu ilifanya kazi. Endeleeni kuombea sisi, endeleeni kuombea serikali yetu ifanye kazi nzuri. Endeleeni kuombea serikali, especially wale watumishi wote wa serikali kuanzia ma CSS mpaka PSS, pia sisi wanasiasa wenye tuko bungeni, so that we can do the responsible thing in parliament. Tupitishe masheria yenye inakuja kusaidia raia. Ombeeni sisi. Unajua kama hamungeombea sisi, sisi saa hii haswa mimi na huyu Sudi, sijui mahali tungekuwa. Mlisikia juzi nilikutana na gavana mwingine alikuwa RC, alinifunga mara mingi sana, lakini hakuwa ananifunga peke yangu. Bahati mbaya tu tulikutana naye kanisa, na bahati mzuri hatukuwa na Sudi, kwa sababu alipomaliza kunifunga akakuja akafunga Sudi. So hiyo serikali kama haingechukua hii yetu hii saa hii, nataka niwaambie mimi mwenyewe sijui ningekuwa wapi, lakini najua Sudi angekuwa Shimo la Tewa, angekuwa tu Shimo la Tewa saa hii ana kiachut jela kingimutu weri lang'at ami jela ne kikorom Misiriat nemakimwoe bose kololiot ko kiten helmetit.
Iwawire na enge itoise mi komakinagin korotik korur anan kebain ing'etu en jela. Tushukuru Mungu kwa sababu hii serikali yetu sisi wengine hatujui mahali tungekuwa. So nataka tu niseme Mwenyezi Mungu atusaidie tuendeshe hii serikali yetu vizuri asibit kobwa chemiachen en tai ireu. Nataka pia ni echo what my brother Mheshimiwa Wanaina alisema. We must encourage ourselves kwamba lazima tutoke nje tutafutie serikali yetu, tusaidie serikali yetu, na pia tutafutie watu yetu mahali kenye dunia hiyo ingine ikikuja tunaenda. So nikiona rafiki yangu Ndindi akizunguka Kenya hii, nataka ni encourage yeye, wewe zunguka Kenya hii ndugu yangu, you have a very bright future. We could be the next generation yenye inakuja kusaidia wananchi. Lazima tuone mbele. Ile kitu tu nataka ni assure wananchi wa Kenya ni ya kwamba tuko na imani na rais wa Jamhuri ya Kenya na naibu yake, na tunajua wanaenda kumaliza kazi yao, wanaenda kutimiza kenye wale promise wa Kenya, so that hii generation ingine inakuja, wanakuja na mbio sana, wanataka hao wazee wamalize, alafu hii generation wakuje waendeleze from there. Si mnajua, mnaona venye mbio wanakujia tinye maana mi barak kabisa kokileni kityo tuliza kite kote nyakele bana, lakini kokile sarai mabakai boisiek kotar ng'alek ara kimoe kerib boisiek kitikin ketuiyen kurgat, kimoe kotar boisiek chon oeng'u ng'alekwak yetar konyo the sixth and the seventh generation anyokot emoni kwo tai. Nataka niwaombee, niwaambie mbele iko sawa. Kono kanisa kusosoiwech ukilio sae o cheptailel neribe emoni. Ko biikyok bororienyon kemi kibagenge. I also want to assure you that kimi kibagenge kong'eten Kimugon mpaka elebo chemenyon en olimbo Transmara, ele kikitie metit akoi ele kikiitechi kelyek. Ko ki sonoyat agenge, kikirokchech usit agenge ako kiboisie tugul kibagenge. Ngotwek chi nebo Kalenjin ile kotwek ko lazima keibityin ak kekosyin ak ketegiskei. Kimoche ketegis bororienyon. Ngo Nandin, ngo Keiyon, ngo Tugenin, ngo Kipsigisin, ongetegiskei amun kibo bororiet agenge. Tugun chekakonech neo en barak ongepchechin biikyok komie. Lagok yon kakikwany ak kemong kinde kerebeit ak kimyet. Yenome seketiet chepyoset neng'ong akotil kotil kotil kotor koyom lagok kotisap koyom lagok kimyet age tugul koechin. Matin komi kipsoisoiyot, matin komi nosiorori, kepchechin tugul kotor kobiyoso amun ongen ole yon mi barak neo ko echek cheribe ng'weny. Kot ko makiripchi ng'weny ko kenyisiek 10 kesoitoi buch ketong'ong'in. Kimoche kikilgei, kikile wajumbe ni kwanza tionyi ni kemi tuan kotabala Oscar chekikinome lugoni kemi ak tiony akine ako kilelen kerib kijanaechu sikoribok okwek en ng'weny. Kekergei en barak yon ketururchi konyo ng'weny. Konoboishe komi emenyon komie, wendi tai emenyon komie, mamwoe ng'alek chechang, kimi tugul kibagenge. Asanteni, Mungu awabariki.
Makofi, makofi kwa Mheshimiwa Johana Ng'eno.